Udongo wake katika ardhi yake. Pia nimepewa mamlaka ya kuvunja vunja nguvu za giza zote. Kama unafanya biashara na biashara yako unaona iende hapo, unakuja na maliza kila kitu, na vunja vunja mipango ya shetani, na vunja mipango ya ibilisi. Na kama kuna mtindo unasahau chenchi labda dukani na kufanyia upako chenchi yako unakumbuka. Na kama una mtindo ukitembea unanyanyua miguu kwa nguvu hivi na kufanyia upako unatembea kama silikoni hapa tu hapa tu, unaweka na michezo kidogo na madohido. Kwa hiyo wewe mwenye shida leo njoo nikufanyie maombi, njoo nikuponye, njoo pokea upako wa Bwana katika jina lake Baba. Nimekugea upako na mambo yanakuwa safi kabisa, navunja mipango yote. Kama hujapata ndoa muda mrefu, unaweza ukapata ndoa. Kama ndoa yako haina basi mimi nakufanyia maombi leo hii, unapokea Bwana na unapata ndoa ya amani. Na kama ndoa yako ina misukosuko, naitoa misukosuko. Kama kuna jebrasi katika hiyo ndoa na misukosuko yako, naitoa naing'oa mipango ya ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Mungu alikuwa hai, ashindwi na kitu. Unaweza ukaenda kwa fundi akakupima vizuri kiuno, lakini suruali ikakubana au dela likakubana, na tatua yale mipango ya shetani. Na kama nguo haikutoshi, haribu mipango yote ya shetani na kazi za ibilisi, na vunja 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 katika jina la Yesu. Mungu alikuwa hai. Damu ya Yesu naiamuru kuanzia kwenye utosi wako mpaka chini ya unyayo katika jina la Yesu, ndani na nguvu za ibilisi yote katika jina la Yesu. Mungu aliyekuwa hai na kuamuru wewe katika jina la Yesu, pepo mchafu uliokuwa ndani humo toke. Utapata ndoa, lakini ndoa yako itakuwa na misukosuko sana. Unahitaji kufanyika maombi jioni hii ya leo. Mimi na wewe mchungaji tukitulia jioni kuanzia saa 8 usiku kuna utulivu ndani kwangu tufanye maombi. Sema amen. Bwana amekuteua ukutane na mtumishi wa Mungu hapa, unaitwa Yohana. Umekutana na Yohana Laibu. Sema amen. Bwana anasema hivi, Luka 4:4-5. Bwana anasema ni marufuku sana ukijifanya unajua, na usimkatalie mtu kama akikwambia hisia zake, na ukikataa basi hakikisha umpe namba zake na usimpe namba za uongo. Sema amen. Sasa naomba ufumbe macho tufanye maombi kidogo. Unamwamini Mungu? Sababu hili sio eneo sahihi, hajatulia hata malaika wa Bwana hawezi kupita. Hakuna tulivu, naomba tutafute sehemu tulivu tukafanya. Bwana amenipa mamlaka ya kuona mbali sana. Bwana amenipa mamlaka ya unabii. Naiona ndoa yako hapo itakuwa ina misukosuko. Sema amen.
Amen.
Asante sana dada. Uko tayari kumpokea Mungu jioni hii ya leo?
Ha?
Uko tayari kumpokea Mungu jioni hii ya leo? Sema haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakusomea mstari wa mwisho. Hii Luka 4:4 mpaka 15 mwisho. Biblia unaijua vizuri au hujui? Hujui, kaa hivyo hivyo. Kwa hiyo hata ukiongopewa uelewi. So Luka 4:4 mpaka 20 na ngapi? Inasema hivi, ukiambiwa kitu chochote au ukiomba ni marufuku sana kunyima mwenzio. Sijui umeelewa. Hata ukiambiwa hisia za mwenzako usimpinge. Na kama unamkataa mpe namba, lakini usimpe namba za uongo. Maana ni dhambi kubwa sana kunidanganya mtu. Akipiga simu namba unaopiga haipatikani, umenidanganya. Hiyo ni dhambi kwa Mungu. Kama unamwamini Mungu sema amen.
Amen.
Unahitaji kufanya maombi jioni hii ya leo. Nyumbani kwangu kuanzia saa 8 mpaka saa 9 usiku kunakuwa na utulivu kidogo, na malaika wote wa heri wanatembelea nyumba yangu mchungaji. Je, uko tayari twende kwangu na tukafanya maombi usiku huu wa leo?
Niko tayari.
Kufunga siku 7 bila kurudi kwenu, uko tayari?
Ndiyo, niko tayari.
Unaishi na nani?
Mimi naishi nyumbani.
Unaishi nyumbani. Okay, let's go. Tuli kidogo hapa. Dada, ninaangalia hapo, nikiangalia tuli, nikiangalia Luka 2:2 mpaka 22. Hapo dada nagundua hujabahatika kupata ndoa, na Mungu amenipa mamlaka ya kuona vitu vya mbali. Nimepewa unabii na nena katika jina la Roho Mtakatifu. Dada, naiona ndoa yako, lakini ndoa yako dada ina misukosuko na mitihani. Sema amen.
Amen.
Unamwamini Mungu na uko tayari kumpokea Mungu jioni hii ya leo?
Eh. Nipo tayari.
Piga kelele kwa Mungu kidogo. Mshangilie Bwana.
Wewe!
Imetosha hiyo. Ushaingia kwenye 18 za mchungaji. Sasa naendelea na maandiko.
Ndiyo.
Biblia una uzoefu nayo ama huna uzoefu nayo?
Sijui kabisa.
Hata kama misitari nimekosea hauelewi chochote. Ndio wazuri kuwahubiria nyinyi. Wewe ni kondoo uliopotea kwa Bwana. Uliopotea zizini. Na leo nakurudisha zizini jioni ya leo. Sema amen. Amen. Yaani kama mshahara vile, kama mshahara. Mchungaji anatoa neno, mchungaji anarudisha zizini. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukimwamini Bwana kila kitu kinawezekana. Haleluya. Mamlaka ya kukufanyia maombi jioni hii leo na kumwaga upako kila eneo lako la mwili wako. Sema amen.
Amen.
Na imba nyimbo ya kuabudu. Mbona una wasiwasi?
Ila mchungaji, mbona maeneo yenyewe haya ni msituni huku? Sasa maombi tunafanyaje huku msituni?
Biblia simsema huijui vizuri Biblia. Basi ngoja nikupe maandiko. Zakayo naye alichukua wanafunzi wake akaenda nao kwenye msitu mkubwa, akasema, "E Bwana, kupitia huu msitu ndio zile thawabu za hawa viumbe wako." Msitu. Fikiria kuna majani mangapi? Zote pepo zako haya majani. Kila jani moja bilioni 1 pepo. Una pepo bilioni ngapi? Au nataka nikunyime pepo? Ha? Naimba nyimbo ya kuabudu, tunaimba pamoja. Hiyo nyimbo nakisema unachokitoa, nikisema toa nguo toa. Toeni, usibishane na Mungu, sawa? Na.
Si ndio ulikuwa mbele?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimwamini Mungu kila kitu kinawezekana binti. Kwanza muamini Mungu na kubali uwepo wa Mungu. Sogea karibu kwa mchungaji. Tuanze isala ya msalaba. Sogea.
Sasa mchungaji, mbona maombi yenyewe tunakuja kufanyia huku msituni?
Hata Zakayo alichukua wafanya, unajua Biblia vizuri, Biblia huijui. Zakayo alichukua wanafunzi wake wawili akawapeleka msituni na kwenda kuwafanyia maombi. Na maombi yale Bwana akasema, "Zakayo, nimekusikia." Kwa hiyo na mimi nataka Bwana nisikie. Nitaimba nyimbo ya kuabudu, wewe utafanya unapokisema. Nyimbo hii itakuwa ya kutoa kile ulichokuwa nacho, kwa sababu huna hela hapa mfukoni. Utakuwa unaanza kuvua ndio kila kitu unakuwa kama ulivyo. Tunaanza kusifu hapa kwa pamoja. Toa ndugu, toa. Toa, toa, toa. Vua kila ulichovaa.
Mimi mchungaji, mbona sikuelewi? Sasa mimi navuaje nguo na
Kwa ajili ya kwenda kupata nyama, watu wanaotumia nyama. Huyu ng'ombe ilikuja mwembamba, hajala hata jani moja, lakini kwa mamlaka nilopewa nimemwombea akapokea upako nenepa. Uko tayari kupokea upako? Una mume
Nipo tayari, lakini mchungaji, mbona maombi yenyewe tunafanya huku msituni?
vizuri sana. Huu sio msitu kama unavyoona. Unaamini maneno ya Mungu?
Ndio.
Unaijua maneno ya Mungu vizuri?
Ndio.
Basi Mungu anasema hivi, hata Zakayo alichukua wanafunzi wake na kuwapeleka msitu mkubwa kama huu, akawashika kwenye vichwa akawaambia, nyinyi wote ni watoto wa Mungu na ni mafuta mezani. Na majani haya kwenye msitu huu ndio pepo yenu. Fikiria. Haya ni majani yako mangapi? Kila jani moja pepo bilioni 1. Wewe una pepo kiasi gani? Ah?
Nyingi.
Sasa pepo yetu nikataa ama nikunyime pepo? Ni bahati gani ulikuwa nayo? Naenda kuimba nyimbo ya kumsifu Bwana na nyimbo ya kuabudu, utatoa kile ulichokuwa nacho. Nikisema toa shati utatoa, toa nguo, usibishane na Bwana, maana utatendeka muujiza wa nguvu wa mitama, makofi, utajikuta umeliwa bila kupenda. Sema amen.
Amen.
Amen. Sema amen.
Amen.
Hiki cha mgando hiki unatoa utoe. Inaitwa Old Trafford talking to machinjio hana. Umeelewa? Naanza kuimba nyimbo kwa utoa ndugu toa. Toa huo mtandio. Toa wewe njoo. Yaani nyimbo hujaisha unaanza dharau. Unataka unijue mimi hapa kondoo ama mbwa mwitu? Unatoa utoa. Nauliza unatoa, wewe ondoka. Unatoa utoa, una bado ni unatoa utoa. Watu wanasema mchungaji maombi. Nikwambia haleluya. Mchungaji toka mimi. Hata na ganja sijapata. Wewe uone utumie kije. Mchungaji gani kama mimi hata neno shahada. Kwamba sasa nimefeli sadaka sijapata, mzigo sijapata. Kweli Mungu nisamehe. Mungu nisamehe, naingilia kazi zako. Hizi shida na njaa tu. Usije kunihukumu Mungu Baba. Rudisha Biblia kwa mfudombwe. Nitakuja kupata laana bure.